Kuona kwamba security ya hapa imerudi.
Upungufu mkubwa wa damu katika hospitali ya rufaa ya Embu Level 5 umeibua wasiwasi miongoni mwa wakazi baada ya mama mjamzito kusubiri kwa siku kadhaa kufanyiwa upasuaji wa dharura kutokana na ukosefu wa damu. Wakazi wakiongozwa na James Ireri waliwaongoza wananchi kujitokeza kuchanga damu, hatua iliyowezesha madaktari kuendelea na upasuaji huo. Ireri aliukosoa usimamizi wa hospitali na serikali ya kaunti ya Embu akisema hakuna mgonjwa anayepaswa kucheleweshwa kupata matibabu ya dharura kwa sababu ya ukosefu wa damu. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Bansi Wawira alikanusha madai hayo akisema ukusanyaji na usambazaji wa damu ni jukumu la serikali ya kitaifa.
Na alikuwa tayari kufungua kutoka Saturday, lakini ikakuwa hana damu. Wakasema lazima achangiwe damu ili afunguliwe. Sasa tumejiuliza kutoka Saturday, leo ni Thursday. Hii ni rahisi kupoteza huyu mama na kupoteza hata mtoto. Ndio kama soja nikaita team soja, nikakusanya watu wa team soja hapa Embu, tukuje tusaidie kudonate damu ili tuokoe maisha ya huyu mama na mtoto wake.
Tusaidia ni huyu soja na hawa marafiki wake ndio wamepeana damu na tumesaidika sababu wametolewa watu sita. Tumepata damu sita zile zimetolewa, na sasa sisi tunataka wakienda tunarundi tuhakikishe msichana wetu amewekwa damu, tusaidie huyu mama.
Sisi tukitaka usaidizi kwa hiyo hospitali kama watu wa bodaboda, usaidizi haikuangi mzuri sana. Ni kwa nini? Ile wakati tunakuja kuleta mtu wetu hapa, SHA haifanyi, hakuna facilities, hakuna vitanda za kulala, hakuna madawa za kupea wagonjwa. Yaani hata first aid hapa ukikuja level 5 huwezi pewa first aid, lazima upeleke mgonjwa wako pale level pale penye private hospital.
Idadi ya vyama vya ushirika kaunti ya Taita Taveta.